Wakati tukio limetokea, sisi mimi na babake hatukuwepo hapa nyumbani, tulikuwa kwenye shughuli zetu Pangawe huko kaburi moja kwenye kokoto. Wakati niko kule nikapigiwa simu na dada yangu ambaye yuko Dar, we uko wapi? Nyinyi mko wapi? Nikamwambia sisi tuko Pangawe. Nenda nyumbani haraka, Shomari anafanya fujo huko. Anafanya fujo wapi? Kwetu au kwa mama yake? Anafanya fujo kwa mama yake. Nikasema kama kwa mama yake haina shida, twende. Tukawa tunajipanga panga turudi. Tukarudi na bodaboda, kufika jeshini tukapigiwa tena simu na jirani yangu mama Habiba. Ananiambia Mafai, fanya haraka mwanao kapigwa vibaya sana. Sasa mimi niliposikia kapigwa nikajua kapigwa ile ya kawaida tu, kapigwa labda na fimbo na nini. Nafika hapa nakuta watu kibao. Yani mwanao kakata mapanga vibaya bwana Odilo, anambia mume wangu, yani mwanao kakata. Tumeshusha mizigo yetu hatukuingia hata ndani, tumetoka hapo tukaenda hospitali. Kufika kule bahati nzuri nikaruhusiwa kumuona, lakini alikuwa katika hali mbaya dakika za mwisho za kuondoka. Aongei, anavuta pumzi tu zile za mwisho, macho tukayatoa. Nikasema jamani, huyu hafiki mbali. Akasema hapana mama, ngoja tu tumpeleke hospitali kubwa, labda tutaokoa uhai wake. Tunafika hospitali, hata hatujafika, tunaishia kanisa kubwa pale mjini opposite na hospitali kubwa, akawa amefariki. Amekatwa vibaya sana mwanangu, ni vibaya mno. Amepigwa mapanga kama sijui mnyama wa aina gani. Yaani ni unyama mkubwa sana. Na aliyefanya kitendo hicho ni mtoto wa dada yangu kabisa. Anaitwa Shomari.
Ulivyomuona mtoto ni sehemu gani ambazo alikuwa amekatwakatwa?
Aise, ni sehemu mbaya sana. Amekatwa kwenye mshipa huu mkubwa huu. Amekatwa hapa nyuma. Amekatwa kwenye fuvu, ubongo unaonekana. Amekuja amekatwa kiganja hiki hapa hiki. Kiko hivi kiganja hiki. Kwa kweli ni hali mbaya, mbana mguu mmoja ukawa umevimba. Sasa sijui ni nini.
Ulishawahi kuwa na ugomvi wowote na huyo mtuhumiwa?
Ugomvi upo kwenye familia, sisi kama wazaliwa ndio kwenye chanzo. So si ni mimi na mama yake. Kulikuwa na kaugomvi kidogo, lakini mimi nilijua kama yameisha. Lakini naelekea mwenzangu bado alikuwa na nini? Ana kinyongo.
Mimi naitwa Ibrahim Gaddafi. Faizati ni mwanangu. La mwisho kuonana naye nimetoka kibaruani, huwaga tuna mgodi wa kokoto huku Pangawe huku. Kaniambia Faizati, baba mfate mama mapema kwa sababu sisi dunia yenyewe imeharibika, mfate mapema. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda kumfuata mpaka saa 1 tukawa tunarudi. Ile saa 1 tunarudi tunapigiwa simu. Pigiwa simu, bwana mna taarifa yoyote? Na shemeji Cheka anaishi Dar es Salaam. Na taarifa yoyote? Nikamwambia taarifa gani? Shomari kaja anamsumbua mamake kule. Basi sisi tukajua labda anamsumbua mamake. Kumbe alivyotoka kule kwa mamake amsumbua mamake. Alivyotoka kule ndo akaja huku. Kuja huku ndo akaanza kumkata mapanga, si mpaka tufike hapa. Jirani yule pale kimbilia na nani akasikia sauti. Akasema, mbona Fai hana tabia ya kupiga kelele? Mbona msikia kelele? Akapiga kelele mbili tu. Mama, mama. Umeona? Yule jirani atoke kule aje huku. Na kwa sababu yule ni ndugu, yeye hakuwa watu na mashaka naye. Anamuona huyo anatoka. Kutoka yule jirani kwenda kuangalia anamkuta yule mtoto yuko chini. Amelala pa damu. Yaani sasa jamani huyo mtumiwa kaua, huyo akakimbia akatokomea huko.
Kwa majina naitwa Bwana Juma Salum Multano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli, kata ya Kinguruila.
Labda taarifa za tukio hili ulizipataje?
Ya jana nilipigiwa simu kwenye majira kitu kama saa 1:30 hivi na msamaria mwema ambaye ni kijana hapa anaitwa Bwana Mdia. Akaniambia, bwana mwenyekiti, huku kuna shambulizi limetokea, kuna mtu amekatwa mapanga. Wapi? Akanipa maelekezo, ikabidi nichukue chombo nije katika eneo la tukio. Nilikimbia kwanza polisi kwenda kuweka taarifa, then baada ya hapo tukakimbilia hospitali kwa ajili ya kuokoa uhai wa huyu kijana. Taharuki kubwa. Na kama lileta taharuki kubwa, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, vijana wote wa haya maeneo walikuja pamoja, tukaanza kufanya msako kila kona. Na tumefanya msako ule mpaka kitu kama saa 8, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kumuona aliyokuwa ameshukiwa. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye hatufanyi nini? Hatumjui.
Nimezungumza na wanafunzi waliokuwa wakisoma na Faizati kutaka kujua ni namna gani ambavyo tukio hili limewahuzunisha.
Naitwa Flomena Peter Mwombela, nasoma darasa 7 katika shule ya msingi Mwenge. Huyu marehemu aliyotutoka hapa tulikuwa tunaishi naye kwa upendo na tena kwa amani. Msiba huu tumeupokea kwa huzuni na tena kwa majonzi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Haruna, natokea shule ya msingi Mwenge. Faidhati tuliishi naye kwa upendo, ni mkarimu kusema ukweli. Faidhati wakati anasoma alituambia kwamba anahitaji awe daktari bingwa nchini. Tunaomba serikali ijitahidi kumtafuta mtuhumiwa.
Nimezungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ya Mwenge kutaka kujua namna gani ambavyo walimjua mwanafunzi huyu.
Shani Mazinda, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge, shule ambayo marehemu Faidhati ndio alikuwa anasoma. Faidhati alianza pale shuleni kuanzia darasa kwanza mpaka mwaka huu yupo darasa la 7. Maendeleo yake kwa kweli ni mazuri, na hata tulikuwa tunamtegemea katika wanafunzi ambao watakaopata alama za A katika mtihani wa taifa.
Naam, jeshi la polisi limefika eneo la tukio na hii ndio kauli kutoka kwa jeshi la polisi kufuatia tukio hili.
Ni kwamba si jeshi la polisi tulipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la huyu binti kupigwa na kukatwa na mapanga na kaka yake, kwa maana mtoto wa mama yake mkubwa. Tumebaini pia kwamba kuna mgogoro mwingine wa imani za ushirikina zilizopelekea baadhi ya watoto kufariki katika nyumba hii na kugusishwa kwamba mama mzazi wa binti huyu ambaye ameuawa ameshiriki. Lakini pia la tatu, kuna tatizo la huyu mtuhumiwa ambaye tunamtafuta, ambaye inasemekana kwamba yeye ana matatizo ya kiafya ambayo aliyapata toka wakati anazaliwa, matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume ambazo zinadaiwa pia kwamba walioshiriki kufanya hayo ni pamoja na mama wa huyu binti ambaye kwa sasa ni marehemu.